Tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndizo zilizokuwa zikiwatia watu katika Uislamu. Mtu akimwangalia Mtume tu tabia zake inasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulu, tabia zake tu basi. Siku moja kaingia bedui ndani ya mji wa Mtume, kachukua upanga kauweka katika ghadhi, akaingia akakamatwa na Umar. Umar anamuuliza, madha turidu fi madinati rasulillah wa anta mushrik, wewe ni mshirikina, unataka nini katika nyumba ya Mtume? Akamwambia, liaktula, nataka kumkata kichwa Muhammad. Umar anamwambia, wewe unasema maneno hayo mbele yangu mimi? Kamchukua akamfunga na nguzo ya msikiti peke yake. Umar kenda kamshtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, yupo mtu kule amekuja kukua, nimeshamkamata, toa green light au toa red light, tukate kichwa chake. Mtume akasema subirini, ninakuja. Sahaba kila mmoja akamzunguka kafiri yule, anataka apate yeye sharafu ya kuambiwa na Mtume kata kichwa chake wammalize. Kila mmoja ana hamu apewe amri yeye na Mtume. Mtume kavaa nguo zake akatoka nyumbani kwake akaingia mahala walipokuwa, akamwona mushrik kakusanyika, amezungukwa na sahaba kama mfano wa nyota zinavyozunguka mwezi. Wakamuuliza, Mtume kawauliza, hal a'taitumuhu ta'aman, je, huyu mnayemzunguka hapa mumempa chakula? Umar akageuka akamwangalia Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ayu ta'am, tumpe chakula gani huyu? Innahu jaa yuridu qatlak, kaja hapa lengo ni kukuua, tena tumpe chakula apate nguvu za kupiga upanga. Ya Rasulullah, tumpe chakula gani huyu? Mtume akaagizia maziwa kutoka nyumbani kwake. Tena kapewa maziwa. Maziwa Mtume alikuwa akinwa, alikuwa akisema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu. Chakula chochote alikuwa kila Mtume alikiomba akisema Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Chakula kingine chochote alikisema Mungu tupe kilichokuwa bora kuliko hiki. Lakini maziwa alikuwa asemi bora kuliko maziwa, asema hakuna bora kuliko maziwa. Alikipenda sana maziwa Bwana Mtume. Sasa anaagizia chakula ghali nyumbani kwake kama maziwa, anasema mleteni anwe maziwa huyu. Maziwa yamekwenda kuchukuliwa, Mtume anawaambia fuku quyuda, fungueni kamba mlizomfunga. Omar akamfungua akawa hur. Maziwa yameletwa, akaambiwa ishrab, kunywa maziwa. Yule bwana akapiga glasi ya maziwa ile yote kamaliza. Mtume akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, je, utashuhudia kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kanituma? Yule bwana akasema kwa jeuri, la aquluha, wala sisemi kama wewe ni mtume wala Mungu kama ni mmoja. Omar anamtizama, umepewa maziwa ya bure tena unaambiwa usilimu, utaki kusilimu? Bwana Mtume wakati anamwambia vile asilimu, kajibu kwa jeuri. Wanasema Umar yakadu yatamayazu min alghaib, anakaribia kukatika katika vipande kwa hasira alizokuwa nazo. Murni bidarbi unuqi, ya Rasulullah, nipishe nimkate kishingo yake, toa amri. Umar akaambia la, mwachie. Akamwambia idhhab, nenda zako, anta hur, uko huru, nenda zako. Yule bwana akaondoka, kapiga hatua zake, baadaye akarudi nyuma, akaja mpaka mbele ya Mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nimeamini kama wewe mtume. Mtume akamuuliza limadha lam taqulha, mbona hukuitamka shahada hiyo baada idha amartuk, wakati nilipokuamrisha? Akasema ya Rasulullah, lau aslamtu hinaha, lau ningetamka wakati ule, laqala nnasu, watu wangelisema aslamtu makhafata saif, nimesilimu kwa sababu ya kuogopa upanga, kwa sababu mbele kulikuwa kuna panga zimenizunguka. Ningesilimu pale, Uislamu wangu ungekuwa na dosari, ungekuwa na doa, watu wangesema yule kaogopa upanga ndo kasilimu. Lakini nilipoona kwamba mmeniacha hur, nikaona kwamba niko salama, faqad aslamtu ibtighaa mardatillah, nimesilimu kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tabia zako wewe Muislamu ziwe kioo cha kuwavuta makafiri. Sio tabia zako wewe Muislamu ndio iwe tishio la watu kuingia katika dini. Kuna baadhi ya tabia watu wengi duniani wanaamini kama ni tabia za Kiislamu, na ni tabia chafu mno, kwa sababu wengi wao wanaozifanya Waislamu. Anaona kwamba mie nikisilimu nitaolewa, mie mwanamume nikisilimu niwe Muislamu, kuna watu watanioa katika Uislamu. Siji, kwa sababu kila akisikia mtu kaolewa Muislamu, japo wapo makafiri, lakini ataona yeye ni Uislamu tu, sababu watu wanafanyia harusi, wanaalikana, mume anaolewa na mume mwenzake, na wanaalikwa watu, wanakwenda wanakata na halua, na kadhi sijui wanampata wapi, wanawezeshana. Kadhi na yeye pia baradhuli vile vile anafunga pua, anazungumza. Sasa tabia kama hizi ndizo zinazopelekea watu wengine waone kwamba ala, hivi ndivyo watu wanavyofanya, japo hizi ni tabia ziko mbali sana na Uislamu. Uislamu umepiga vita kabisa uliwati wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu kasema katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijara min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Ilipokuja amri yetu tulitoa mvua ya mawe, amtarna alaihim, tukawanyeshezea watu hao hijaratan min sijili mandud, mawe yale musawamatan inda rabbi, kila jiwe lina jina la mtu yule waliokuwa akifanya machafu. Mwenyezi Mungu anasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na adhabu kama hizo na mateso haziko mbali kwa watu wenye kufanya dhulma ya kufanya matendo kama hayo. Na mimi nataka kusema kwamba sisi tumewazidi qaumi Lut kwa vitendo kama hivi, kwa sababu qaumi Lut walikuwa wakifanya katika masoko na katika mahali wakifanya, lakini walikuwa hawaoani. Sisi tunaweka ni ndoa hasa, hawakuoana. Hakuna katika historia kwamba mmoja alimuoa mwenzake. Walikuwa wanafanya ni vichafu, ni machafu wanafanyiana, lakini ndoa abadan. Sisi tumethubutu kualikana na kukata halua na kumwita kadhi baradhuli, na wengine wakahudhuria wakafunga ndoa kama za Kiislamu zinavyofungwa. Jamani, tumefika wapi sisi? Tunakwenda wapi sisi? Lazima tukanyane katika baadhi ya mambo, tuambizane, tukamatane mikono, kwa sababu sote tuko katika jahazi moja. Tukimwacha mmoja analitoboa jahazi litazama, tuzame pamoja. Kila mmoja amwambie mwenzake, pengine ameghafilika mtu yule, na sisi tunamwambia hata awe baradhuli, awe kaolewa na mwenzake, anaweza kurudi akatubia, na Mwenyezi Mungu atamkubalia tauba yake. Hata kama umefanywa mke wewe mwanamume, rudi kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Rabbi, nimetubu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakubali tauba yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasamehe madhambi yote. Rudi nyuma, tubu kwa Mungu, Mungu atakutubia. Omba msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Tabia za Mtume ndizo tunazotakikana kuzifuata ili tuwe kioo kwa watu wengine, watu waone ala, kumbe ndani ya Uislamu kuna watu kama hawa, watu wazuri, tabia zao njema, watu wapate kuingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia zetu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa a'da aadi al-Islam, mtu mkubwa katika watu maadui wa Uislamu alikuwa Umar. Na Mtume alikuwa akimuona Umar ni mtu gentleman ambaye alikuwa ananufuu, akisema anasikilizwa. Mmoja katika masahaba anamsifu Umar, anasema kana idha takallama asma, idha khataba asma. Umar alikuwa akizungumza anasikilizwa. Wa idha daraba auja, na anapopiga anaumiza pigo lake. Umar alikuwa tawilul qama, mtu mrefu kidogo, jasimun, na mwili mkubwa, tofauti na alivyokuwa Abu Bakr. Abu Bakr alikuwa nahifun tawil, mwembamba, mrefu, macho yaliokuwa yameingia ndani, na alikuwa si mnene wa nyama vile, lakini Umar alikuwa tofauti.
Wa kana abyad mushraban bihumr, alikuwa mweupe pamoja na wekundu umechanganyika, na rangi yake yote hii ilibadilika Umar mwisho mwisho wa maisha yake, wakamwita Adam. Adam maana yake mweusi, akabadilika akawa rangi ya asmar. Wanasema wanachuoni wa history, kabadilika Umar kwa sababu ya kula vyakula ambavyo kwamba ni mafuta ya zeti na mkate mkavu, alivyokuwa zahid katika njia ya dini, mpaka ilikuwa tumbo likitoa sauti. Wakati amekaa Umar anasikia tumbo linatoa sauti, na yeye alikuwa akiliambia tumbo lake, sawiti au la tusawiti lan tadhuqi lahman hatta yashbaa atfalu lmuslimin, tumbo langu toa sauti au usitoe sauti, utajijua mpaka watoto wa Kiislamu watakaposhiba kula nyama. Huonje nyama tumbo langu wewe. Alivyokuwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl, wa idha dhakartum al-adl faqad dhakartum Allah. Lini alisilimu Sayyiduna Umar? Bwana Umar alisilimu katika mwaka wa 6 baada ya utume, sio baada ya hijra, baada ya mtume kupata utume miaka 6 baadaye. Hapa Waislamu walikuwa ni 39 tu waliosilimu, na walikuwa wamepata dhiki kubwa, na dhiki hiyo ilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaze hijra ya kwenda zao Habasha. Waislamu wakajiandaa kwenda Habasha, Ethiopia. Sayyidina Uthman akajiandaa pamoja na Sayyida Raqiya bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine miongoni mwa masahaba walijiandaa kutoka mji wa Maka firaran bidinihim, wende zao Habasha. Akaambia hunaka malikun, uko Habasha yuko mfalme, la yudhlamu indahu ahad, ni mfalme ambaye hakudhulumiwi mtu huko, kwa sababu utawala unatakikana uwe umesimamishwa na nguzo inaitwa adala, nguzo ya uadilifu. Utawala wowote unataka kutawaliwa na uadilifu zaidi. Kwa hiyo nendeni Habasha, huko yuko mtu ambaye hakuna dhulma mbele yake. Waislamu wakenda zao huko, kuna mfalme, baadhi ya wanachuoni wamemuita jina lake Ashima ibn Malik au jina lake An-Najashi, ambaye ni wafalme wote wa kule Ethiopia walikiitwa Najashi. Najashi ni wafalme wa Ethiopia, na Firauni walikuwa wafalme wa Masri, na wale Kisra wafalme wa Fursi, na Kaisar wafalme wa Rum. Ndivyo walivyokuwa wakijiita. Waislamu walivyokuwa wanataka kutoka kwenda zao Habasha au Ethiopia, kuna bibi mmoja anaitwa Laila, mume wake anaitwa Abu Amir ibn Rabia. Bibi huyu alipokuwa akishachukua mizigo yake yumo safarini, njiani akakutana na Umar radhiyallahu anhu, akamuuliza, aina taksudin, unakusudia kwenda wapi? Mbona mmebeba mizigo mnataka kutoka mnakwenda zenu? Umar anamuuliza yule bibi, wapi unakwenda? Yule bibi akamwambia Umar, laqad adhaitumuna, wewe unauliza hivi wakati nyie ndo mnatuudhi, nyie ndo mnatuchongea, nyie ndo mnafanya uharibifu tusimwabudu Mola mmoja. Adhaitumuna, kwa ajili hiyo mumetuudhi sana. Wa kharajtumuna, na nyie ndo sababu ya sisi kutoka katika mji huu. Kwa hiyo nafiru bidinina, tunakimbia na dini yetu, tunakwenda kumwabudu Mungu katika ardhi iliyokuwa mutmainna amina, ardhi iliyoaminika. Tunatoka tunakwenda zetu Habasha. Omar akaonekana kama kasikitika kidogo, ala, mnatoka mnakwenda zenu mahala pengine kwa sababu ya sisi tunavyokuudhini. Ndio pale pale bibi yule alipokuja mumewe, Omar kawaombea dua, anawaambia sahabakumullah, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi katika safari yenu hiyo, kama anawaombea. Basi yule bibi alipokuja mumewe akamweleza, akamwambia laqad kana amami Umar, karibuni tu hivi alikuwepo Umar Alikuwa akiniuliza mnakwenda wapi, nimemjibu mie. Kaannahu raqa qalbahu, nimemwona ule moyo wake kidogo umerudi nyuma, umekuwa tayari umelainika moyo wa Umar. Mumewe akamuuliza, atamiti fi islami, unatamaa kama Umar ataslimu we? Akamwambia ndio. Akamwambia wallahi lan yuslima Umar hatta yuslima himaru al-Khattab. Mimi ninavyokuwa pia Umar hatakuwa Muislamu labda wasilimu punda wa Khattab. Yani alivyokuwa anamuona Umar mkali, hapendi kabisa dini. Alivyoambiwa na mkewe, nimemuona raqa qalbahu, moyo wake kidogo umekuwa hafifu, umelainika. Akamwambia kusilimu punda wa Khattabu basi ni rahisi kuliko kusilimu wa Umar. Allahu akbar. Lakini wapi? Qul illahumma malika almulki tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy. Hivi ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu. Watarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Abu Jahali ni mayit, mayit, lakini kutokana na sulbi ya Abi Jahali katoka nani? Ikrima ibn Abi Jahl alikuwa ni qaid katika vita vya Yarmouk pamoja na jambun bijambin na Sayyiduna Shurahbil ibn Hasana, Khalid ibn al-Walid, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Lakini baba wa mtu huyu jambazi lililokuwa likiitwa Firaun ummati Muhammad, Firauni wa ummati Muhammad. Lakini Mungu yukhriju al-hayya min al-mayyit, anamtoa alikuwa hai kutoka kiumbe kilichokuwa kimekufa, kwa sababu mwili ulikuwa hauna imani sawa sawa na maiti tu, maiti. Kwa hiyo Umar hawezi kusilimu ninavyoona mie. Walipokwenda zao Habasha, Umar siku hiyo akapashwa habari kwamba Muhammad kazidi kuwalingania watu katika dini na amezidi kuwachukua wafuasi wa dini yao wakiingia katika dini ya Muhammad. Akatoka nyumbani kwake kachukua upanga tayari anaelekea kwa Mtume. Sasa Omar leo kaazimia kwenda kukikata kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameondoka, anaingia katika barabara inayokwenda katika nyumba ya Mtume. Njiani anampata sahaba mmoja anaitwa Nuaim ibn Abdullah. Nuaim alikuwa kishasilimu. Anamuuliza Umar, ila aina ya Umar, unakwenda wapi wewe Umar? Walima hadhihi almishya, mbona nakuona katika haraka haraka? Akamwambia, ila Muhammadin liaqtulah, nakwenda kwa Muhammad na ninakuambia wazi nakwenda kummaliza leo. Kwa hiyo kama unataka kumtetea Muhammad, alikuwa haogopi Umar, anasema wazi mambo yake. Alikuwa shadid na alikuwa shujaa mkubwa. Wazi anasema nakwenda kumuua Muhammad. Nuaim akaogopa leo isije akamalizwa mtume wa Mungu. Akimalizwa mtume itakuwa mwisho wa Uislamu. Hajafika popote bwana mtume, ndo akauawe. Akatafuta njia ya kumuondoa Umar asiende mahala alikokusudia. Akamwambia, ya Umar, ewe Umar, atazunnu anna bani Abdi Manafin sayatrukunak, unadhani kwa makabila la Bani Abdi Manaf litakuacha wazi, litakuacha bure bure baada ya kumuua Muhammad? Umar akamwambia, aqad sabati, na wewe umesilimu pia, umesilimu? Akamwambia ndio. Akamwambia nitaanza na wewe. Oh, yule Nuaim alikuwa anamuogopa Umar, akamwambia la. Akatafuta mbinu nyingine, akamwambia sikiliza, hili unaloliogopea yani Uislamu, laqad dakhala baitak, tayari limeshaingia ndani ya nyumba yako. Uislamu huu unaotaka kunimaliza mimi, kabla hujaniua mimi wala Muhammad, nyumbani kwako watu wameshasilimu. Yuko shemegi yako, alikuwa na shemegi yake Umar anaitwa Said ibn Zaid. Said ibn Zaid ni shemegi yake na ni ibni ammi yake Umar. Ilikuwa kamuoa binti ukhti yake Umar anaitwa Fatima bintul Khattab.
Kwa hiyo shemegi yako Said ibn Zaid na dada yako Fatima bintu al-Khattab laqad aslama wattabaa Muhammad, hawa wawili wameshakwisha kusilimu, wameshamfuata Muhammad. Wewe usinimalize mie, kaitahirishe kama ni uchafu wa Uislamu, katahirishe nyumba yako kwanza. Tayari wapo watu wameshakwisha kusilimu. Akamwambia Islam dakhala baiti, nyumbani kwangu watu wameshasilimu. Akamwambia naam. Kaifa dakhala alislamu baita Umar, vipi umeingia Uislamu ndani ya nyumba ya Umar mwenyewe hana habari? Wanachuoni wa historia wanasema inna alladhi adkhala alquran, inna alladhi adkhala Musa fi qasri Firauna huwa alladhi adkhala alqurana fi baiti Umar, yule yule alomuingiza Musa katika jumba la Firaun ndiye aloiingiza Qurani katika jumba la Umar bila kujua. Na hawa watu kama wana akili, Mwenyezi Mungu anawafanyia yule alokuwa anamuogopa zaidi anakuwa chini ya miguu yake bila kujua. Firauni aliota ndoto kwamba ufalme wake utachukuliwa na mtoto mdogo, tabakishwa hana ufalme. Kaamua kuwachinja watoto mmoja mmoja, kawachinja wengi sana, lakini wapi, lile lile lilikuwa kilitahadhari lilifika bila mwenyewe kujua. Siku hiyo anaona mtoto analetwa mbele yake, anataka kumuua. Sayyida Asia anasema la taqtulu qurratu ain li, hii ni kitulizo cha jicho langu, qurratu aini li walak, na jicho lako wewe, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, usimuue, tutamfanya mtoto huyu atatufaa. Na wanaume wakishaambiwa maneno na wanawake basi hawana nguvu zozote. Nimesema jana, wanawake wana pawa kubwa. Hakuweza Firauni kumchinja kwa kuwa kaombwa na bibi Asia.